Leo kuna jambo ambalo limemkuta mume au mpenzi wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Shakibu. Sasa hivi ni kama wiki mbili tu tangu wafunge ndoa, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo Shakibu ameshaanza kuvi experience na ni tofauti kabisa na kipindi kile ambacho Zari na Shakibu walikuwa hawajafunga ndoa. Sasa hivi huenda Shakibu anajuta kwa nini ameingia kwenye ndoa, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni, na kama ambavyo unajua ukiwa karibu na Zari basi kubali mambo mawili, kubali kupendwa, lakini pia kubali kuchukiwa na kubali maneno mengi sana kutoka kwa haters wa Zari the Boss Lady. Sasa bwana, kuna picha moja nzuri tu ambayo Shakibu alipost kupitia Instagram, na pale chini aliandika caption nzuri tu, alisema maneno yafuatayo. Alisema pale ambapo anakuwa zaidi ya mpenzi, mshikaji pamoja na rafiki yako. Yaani hapa Shakibu anamaanisha kwamba Zari ni zaidi ya rafiki yake, ni zaidi ya mpenzi, Zari ni mshikaji wake mkubwa sana. Haya ni maneno ambayo Shakibu ameweza kuandika pale chini ya picha, na hapo juu kuna picha yake nzuri kabisa ambayo ameposti akiwa yeye pamoja na Zari. Pale chini tunaona comments za watu mbalimbali, lakini kuna hii comment ambayo sidhani kama Shakibu atajisikia vizuri baada ya kukutana na comment ya aina hii. Huyu shabiki ameandika kinyume pale, ameandika maneno ifuatayo. Amemwiga namna ambavyo Shakibu ameandika, lakini ilikuwa ni kama kejeli pamoja na kijembe kwa Shakibu pamoja na Zari. Na huyu shabiki amesema maneno yafuatayo. Amesema pale ambapo anakuwa ni kama shangazi yako lakini hauna sehemu ya kukaa, so unakubali kuwa mdoli wake. Huyu shabiki anamaanisha kwamba Shakibu anavyosema yeye Zari ni mpenzi wake, ni mke wake na nini. Huyu shabiki anakataa na kusema kwamba Zari ni kama shangazi yake, lakini Shakibu tu hana ujanja na hana sehemu nyingine ya kukaa, ndio maana anakubali kuwa mdoli wa Zari the Boss Lady. Haya ni maneno makali sana ambayo Shakibu anaambiwa na mashabiki wa Zari, lakini pia anaambiwa na mashabiki na haters mbalimbali ambao wanamfuatilia kwa karibu kabisa Zari, kuona kwamba leo ameamkaje, kuona kwamba shughuli za Zari zinaendaje. Lakini shabiki huyu anamwambia kwamba Shakibu anaishi na Zari kama shangazi yake na anaishi na Zari kwa sababu hana sehemu nyingine ya kukaa, hivyo Shakibu hana namna nyingine zaidi ya kukubali kukaa kama mdoli wa Zari the Boss Lady. Haya ni maneno makali sana na si maneno mazuri kiukweli. Kuona Shakibu anaona maneno kama haya, ni lazima aweze kutulia, ni lazima aweze kujisikia vibaya na vitu kama hivyo. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia una maoni gani kwa watu ambao wanamwambia Shakibu maneno kama haya kwamba Zari na yeye ni kama mtu na shangazi yake na si kama mtu na mpenzi wake tena, kama vile ambavyo Shakibu ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Hilo ndio jambo ambalo limetokea. Lakini jambo lingine la pili ambalo Shakibu huenda akawa anajutia ndoa yake pamoja na Zari ni kwamba alivyofunga tu ndoa na akakaa na Zari zaidi ya wiki moja, watoto wake walivyokuja Zari pale nyumbani na Shakibu ikabidi aondoke faster kabisa na asiweze kukaa pale nyumbani kwa Zari. Hivyo mapenzi ya Zari pamoja na Shakibu yameanza vibaya sana, yameanza na mambo mengi sana ambayo si mazuri kwa Shakibu, na experience hii Shakibu sidhani kama anaipenda, kwa sababu kwanza kabisa watoto wa Zari, upande wa pili ni kama mashabiki pia hawampendi Shakibu na hawataki Zari kuwa na Shakibu. Hapo chini naomba uweze kuniambia wewe unampenda Shakibu au ndo wale wale ambao unahisi kama Shakibu astahili kabisa kuwa na Zari the Boss Lady. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.